Mahakama haina taarifa, haina taarifa zetu. Aliyetakiwa kuleta kesi mahakamani kwa maana ya ofisi ya DPP hawapo. Aliyeandaa mashtaka kwa maana ya RCO na jeshi la polisi hawapo. Kwa maana yake ni kwamba polisi na DPP wameingia mitini, wametutelekeza hapa mahakamani. Sio sawa na sio haki. Baada ya kuripoti tarehe 11 ilikuwa ni mara ya mwisho tuliripoti polisi, na polisi wakatuambia ya kwamba kesi imeshakamilisha upelelezi, kwa hiyo imesajiliwa mahakamani kwa ajili ya kuja kusikilizwa. Kwa hiyo tulipangiwa kuja tarehe 25 kwa ajili ya kusomewa shauri letu mahakamani kwa mashtaka hayo ambayo yanatukabili. Lakini tukapata taarifa, jeshi la polisi likatujulisha ya kwamba tuje leo kwa ajili ya kusikiliza shauri. Kwa hiyo tusije tena tarehe 25. Na ikumbuke tumetoka tarehe 11 hapa, ni juzi tu. Na kabla ya tarehe 11 tumeshakuja mara 4. Kwa maana yake ukiangalia ni interval ya mwezi mmoja tumeshakuja mara 4 Moshi. Maana yake ni kama kila wiki tunakuja Moshi. Kitu ambacho pia kinatumia gharama. Nakuja na mawakili, niko na jopo la mawakili hapa kama mnavyowaona, mawakili wanaosikiliza kesi yangu wako jumla 7. Hawa leo wamewakilisha wako watatu, lakini wapo wengine. Sasa kuja na mawakili kila wakati ni gharama na unapoteza muda na fedha. Kwa hiyo tukawa tumeliomba jeshi la polisi kwamba tunaomba mtakapokamilisha upelelezi wenu na mkasajili kesi mahakamani ndio mtujulishe, ili kuepusha usumbufu wa kuja mara kwa mara. Wakatuambia sawa. Sasa tulipata taarifa kwamba leo tuje mahakamani. Mawakili wangu akanijulisha, mimi nilikuwa nje ya nchi. Sasa nimelazimika kukatisha mkutano wangu Nairobi nije hapa kuja kusikiliza shauri langu. Lakini tumefika leo mahakamani, shauri limeshindwa kusomwa. Yaani mahakama haina taarifa zetu. Yaani kwa lugha rahisi mahakama inatushangaa kwa sababu polisi hawajapeleka shauri kwa ofisi ya taifa mashtaka, na ofisi ya taifa mashtaka haijaleta shauri mahakamani, kwa hiyo halijasajiliwa. Kwa hiyo hapa mahakamani leo tumefika ili kusomewa sasa mashauri yanayotukabili, lakini mahakama haina taarifa. Sasa sisi tunaona huu ni usumbufu na sio kututendea haki, na tunaliomba polisi kwamba itumie hekima, na sio kutumia hekima tu, wawe waungwana, kwa sababu hata wangekuwa ni wao, haiwezekani kila wakati unakuja kufuatilia shauri lile lile, lakini mtindo unakuwa ni ule ule kwamba njoo rudi, njoo rudi. Sasa leo tumerudishwa, si ajabu tukafika Dar es Salaam kesho tukaambiwa shauri limeshasajiliwa mahakamani. Sisi tunafikiri hatuko tayari kuendelea na hivi vitendo ambavyo ni vya kihuni. Tunaomba jeshi la polisi lifanye kazi kwa ustaarabu na kwa mujibu wa sheria. Kama walikuwa wanajua hawajasajili shauri hili mahakamani, wasingetuambia tuje.
Ule muda ambao tulipewa kihalali wa kuja tarehe 25 tumekuja, na mpaka sasa tunaambiwa hati ya mashtaka haijaandaliwa, mtandao ni mbovu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani watu hawako serious. Inaonyesha ni namna gani pia, mkumbuke, mtu akipewa dhamana anatakiwa kuenjoy haki yake ya dhamana ya kuwa nje, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunasema mtu anatakiwa anapokuwa anashutumiwa asionekane ana hatia mpaka pale mahakama itakapoona vinginevyo. Kwa hiyo ile presumption of innocence inatakiwa iendelee. Kitendo cha kumpa dhamana halafu karibia kila wiki anakuwa anakuja, maana yake ni kuondoa ile haki na kuondoa ule maana wa dhamana. Kwa sababu kama mtu anakaa Dar es Salaam, kama mtu anasafiri, unamwambia wiki hii anakuja, alafu wiki ijayo tena anakuja, maana yake ni kwamba anashinda njiani na hafanyi kitu kingine. Na huyu ni mtu ambaye anategemewa na jamii, ana shughuli zake, ana biashara zake, ana familia ambayo inamtegemea. Kwa hiyo hii kesi haipaswi kuwa kama kifungo, maana yake kwa sasa ni kama kifungo kwake. Kwa hiyo tunasema sasa sisi kama mawakili wake tumejadiliana na tumekubaliana kwamba sasa hatutamruhusu mteja wetu kuja tena na wala sisi hatutakuja mpaka pale tutakapokuwa na uhakika kwamba kweli kesi imefunguliwa, ipo mahakamani, ili tuje asomewe mashtaka, tuendelee na kesi. OS wafute kesi hiyo, tuendelee na mambo mengine.
Tumefika leo asubuhi tukampigia simu RCO kwamba tumeshafika, tunatakiwa tuje ofisini kwako au twende mahakamani. RCO huyo huyo akasema twende mahakamani, kwamba hati ya mashtaka imeshasajiliwa. Tunafika hapa mahakamani, tunapiga simu hawapokei. Upande wa DPP Au kwa maana mawakili wa serikali wala RCO walikuwa kwenye vikao. Kwa hiyo tunasubiri baadaye tunakuja kupewa taarifa kwamba hiyo hati ya mashtaka mtandao unasumbua, kwa hiyo wameshindwa kusajili hiyo hati ya mashtaka. Lakini tulikuja hapa tulikuwa tuna taarifa za awali kwamba tayari hati ya mashtaka imeshasajiliwa, njoni mteja wenu asomewe hiyo hati ya mashtaka. Kwa mazingira kama hayo, kama wakili mwenzangu alivyozungumza ni kwamba hatutakuja tena mpaka pale kwa vyanzo vyetu sisi kama mawakili pamoja na mteja wetu tutakapojua kwamba au kujiridhisha kwamba hati ya mashtaka ipo mahakamani.